Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5. Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.
Piga makofi kwa single lady.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Yeah.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
We. Okay.
Okay.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
I told you.
Hello,
Nakuelewa sasa Gara B.
kila kitu
Nakuelewa.
I told you.
naona uko right.
Ah ah.
Hello, Mrs.
Hey.
Right. Kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, hello, hello,
Mr. Right.
hello, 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 Mr.
Hey.
Right. You be number one in my life. In my life, you're my sunshine.
Ndio.
In my life, you're my right. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my destiny. Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu we number one.
Hey.
Ambayo wewe njoo nikutume upeleke salamu kwa yule
I told you.
Okay, Gara B.
Nilikwambia.
Mambo hayo. Hey.
bila yeye siwezi songa.
Jamani.
Next.
Hey.
Hello, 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 Mr. Right.
Hey.
Hello, hello, Mrs. Right. Hello, hello, Mr. Right. You be number one in my life.
Wow.
You be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, hello,
Makofi basi. Wa, wa, wa.
hello, Mr. Right. You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Hey.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Ongeza makofi.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey, ongeza makofi. Ongeza makofi.
Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.
Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.
Unajua kuna sentence ukishasikia ila, yani kila kitu kiko kizuri ila.
Pendeza. Ila
Sasa ila ndio huyu hapa, mpigeni makofi ila.
au sio mbaya sana. Ila Gara B, let's get serious.
Yeah. Ndio.
Kuna muda ukiwa unaangalia wanavyotembea wakiingia warembo wetu, unajiuliza na huyu yupo single?
Na huyu hauwezi kuamini.
How come jamani? Eh? Lakini unakuja kugundua ndo maana si tupo hapa, si ndio?
Yeah. Sure.
Of course, ndo maana tupo hapa.
Alia alivaa vazi lake jekundu siku ya Jumatano, akasema yeye ni mzungu. Bi mzungu yeye anakwenda na what? Akasahau kwamba Miss Right Valentine yetu sisi ndio hii hapa siku ya Jumamosi. Fresh. Kwa hiyo unavyoona red zimetamalaki hapa ni kwamba sisi wazawa tunaishi namna hiyo. Achana na Bi mzungu, yeye utaona vazi lake siku.
Nyesi ni mapluro. Mimi singular.
Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5. Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.
Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Makofi, makofi, makofi.
You're the number one in my life.
Hey.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Step forward, step forward.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Karibu sana bro.
Hamna kitu nachofanya.
Bwana, pigeni makofi Mr. Right number 1.
Woo!
Mr. Right kama ilivyo ada, yeye atapata nafasi ya kumchagua Golden Girl kati ya warembo 12, na amini amini nakwambia warembo pia watakwenda kumchagua vivyo hivyo baada ya yeye kwisha kumtambua ama kumchagua Golden Girl. Hii ndiyo ambayo inafuata hivi sasa bro, naomba geukia warembo 12. Sogea pale kwenye season 5. Dan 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 dan. Tiru tiru.
Sema wayo.
Waya. Bro, kuna Liza wenzake wanakuja mpaka kuzarishi hapa. Yupi ambaye unatamani kwenda kumalizana naye msimu huu wa Valentine na kuendelea maisha yaliyobaki pamoja naye? Fresh eh? Kamwambia yule dada yule. Kamwambia yule dada yule, mpigile makofi, mpigile makofi, mpigile makofi.
Sasa Zarish ulikuwa unacheka nini?
Nimefurahi.
Gara B.
Umefurahi, unahisi ni wewe?
Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5. Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.
Thanks so much. Kwa majina mimi naitwa Grayson Isaac Njiba. Ishu ambayo mimi nadili nayo sana ni mfanyabiashara, na biashara ambayo nadili nayo huwa nauza laptop jumla na rejareja, na duka langu na maduka mawili ambayo yote yako located Kariakoo, mtaa wa Agrey. So mara nyingi nadili na hiyo biashara ya kuuza laptop.
Na wewe ni mtu wa wapi? Nyumbani ni wapi?
Nimezaliwa Dar es Salaam.
Umezaliwa Dar es Salaam.
Yes.
Nikisema ni mtu wa wapi, origin yako, kabila yako?
Mngoni, Mngoni.
Mngoni, kwa Songea.
Yes. Yeah.
Okay. Familia yako ipo Dar lakini.
Ipo da, ipo da.
Okay, sawa. Na wewe binafsi unaishi mwenyewe, unaishi na familia yako ama unajitegemea?
Binafsi naishi mwenyewe, ila kuna sometimes naenda kuwasalimia, kwa hiyo nakuta niko nao, ila naishi mwenyewe.
Oho. Okay.
Anaitwa Grayson, ni Mngoni.
Yeah. Ni Mngoni.
Naitwa Nyombi hii bombi hii. Unaelewa hiyo? Nikisema nyombi hii bombi hii, unaelewa?
Hapana.
Huyu ni Mngoni jina ndugu yangu.
Mngoni jina eh?
Kazaliwa Dar, kaishi Dar.
Ila anachojua yeye ni mgoni.
Okay, sawa. Profile yake nafikiri warembo wameisikiliza. Na any comment kuhusiana na profile daktari?
Kwanza swali ambalo mara nyingi warembo wetu wanapendaga kujua. Umesema una biashara yako ambayo ni unauza vitu vya jumla na rejareja.
I mean laptop.
Laptop unauza jumla na rejareja.
Yes.
Okay.
Is it laptop tu? Sorry, kabla hujaendelea. Is it laptop tu ama ni duka la electronics?
Laptop.
Laptop peke yake.
Peke yake. Okay, kwa mwezi kwa biashara yako unaoifanya. Yaani ukiwa hamna, yani umekosa kuingiza kwa faida kwa mwezi mzima, inaweza ikafika around kama kiasi gani?
Being honest, ni personal issues ambazo sometimes sipendagi kuziweka wazi, lakini to be honest, kwa mwezi namshukuru Mungu kwa kidogo na kina uhakika wa kuwa na 2M.
Tunaheshimu hilo.
Kwa mwezi.
Una uhakika?
Yes.
Kwenye upande wa faida, sio?
Yes.
Yeah.
Jamani, pigeni makofi. Ha?
Huyu msio kitoto.
Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.
Haya, kama profile imeeleweka tuangalie reaction, si ndio?
Nafikiri imeshiba na imenyooka kabisa.
Imeshiba na imenyoka. Jamani, hizi ni tatu, inayofuata
2,
Mbili.
moja.
1.
Taa zinasema hivi. Sababu gani imewafanya aondoke kwenye hii profile?
He? Yaani umeondoka wote kabaki Zarish.
Kabaki Zarish.
Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.
Lakini Mr. Right alivyoingia hapo uliwasha taa, si ndio? Wewe ulijua na miaka mingapi? 50?
Ah, no, sio 50 wala 40, lakini sikufikiria kama atakuwepo na miaka 27.
40?
Ulijua na miaka mingapi?
Ulikuwa unafikiria miaka mingapi?
Sijaweza kumkadiria, lakini sijategemea miaka hiyo.
Lazima unapokuwa hujategemea kitu, ina maana kuna mategemeo ambayo ulikuwa nayo. Mategemeo ambayo ulikuwa unayategemea wewe ni yapi?
Hapana, sijaweza kukadiria na miaka mingapi.
Kwa sasa kwa nini uliwasha taa kama hujui kama unaweza kujua huyu ni ana miaka mingapi?
Mtazamaji,
Yeye ni muonekano wake ndo alinivutia, kwa hiyo nikahisi labda atakuwa vile ninavyotaka. Sikuweza kujua na miaka mingapi, lakini pia sikutegemea miaka yake aliyoitaja.
ni Zarish pekee ndiye ambaye amebaki hivi sasa, na Mr. Right mwenyewe amepigwa na butaa. Iweje zile taa zote sita zimeondoka? Mimi mwenyewe sielewi. Wewe umeelewa hii? Wewe umeelewa?
Sijaielewa kwa sababu ukiniuliza mimi Gara B kama binti kwa profile yake ya kwanza, I don't see sababu ya mtu kuzima taa. Ni ambaye aliwasha taa kwa sababu ni profile ambayo imeshiba.
Ambaye aliwasha taa.
Mimi siku zote ninasemaga age sio sababu.
Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.
Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.
Doctor, and the golden girl is?
Wanaimbaje ile nyimbo? Haujui kulamba.
Emtupe nani?
Haujui kulamba lolo.
Isije kawa ni huyu huyu Eliza wewe.
Haujui kulamba lolo.
Lolo, you're the golden girl? Hebu simama bwana wakuone, unaona aibu. Lolo hajawasha hata taa lakini. Step forward.
Sogea. Utaratibu unaojua.
Eti anaona aibu.
Anacheka wala kuhangaika, sijamsikia leo toka amefika. Hebu mpe mic kwanza Lolo nimsikie. Mpe mic.
Huyu wa leo hakutunzi, hayupo hapo kwa ajili ya kutunza.
Lolo, mambo vipi Lolo?
Poa.
Valentine yako ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri?
Yes.
How? Na uko single?
Nilishinda siku nzima na mama yangu, so nilifurahi sana.
Unaonaje tunavyokwenda kumalizia wiki hii, msimu huu wa Valentine, unakwenda kumpata kijana ambaye yuko vizuri kwa muonekano, kijana wa Kingoni, anafanya kazi mashallah, ana 6 digits mwisho wa mwezi, si ndio eh?
Kijana wa Kingoni.
Yes, na ndo amekuchagua wewe kuwa golden girl wake.
He's making six figures.
Hiyo kwa muonekano wake yeye, lakini kwangu mimi kwa dini hatuko sawa. Ya maisha yake yanaweza akanitunza kweli, kwa jinsi nilivyosikia profile yake, kunitunza anaweza.
Ana shida gani Mr. Right?
Grayson, kwamba
Umetamka jina vizuri sana. Anaitwa nani?
Sana.
Anaitwa nani?
Mr. Grayson
Anaitwa nani vile?
anaitwa Grayson. Sasa nikasema ni Catholic, kwa ni Mkristo, hatuwezi tukamatch.
Yeah.
Mimi Muislamu, so siwezi nikabadilisha dini kwa ajili yake.
Kwa maana Grayson asihangaike kukubembeleza hapo. Nataka mpe mic Grayson.
Asihangaike tafadhali.
Grayson, umemsikia Lolo?
Yeah, nimemsikia.
Usiondoke Lolo. Umemsikia Lolo?
Nimemsikia.
Unafikiri una nafasi bado ya kumwin Lolo?
Natamani nimsikilize kwa pointi yake. Issue ya dini ni personal issue pia. Kama mtu amesema hawezi kumove, huwezi ukailazimisha dini ya mtu kwa sababu ya kitu kingine. Kuna siku inaweza katokea changamoto ndogo akasema labda pengine hii ni kwa sababu ulinilazimisha huku.
Kama unaweza kubadilisha dini, si ndio?
Sijui nimesikia vibaya.
Wewe umesikiaje?
Wewe umesikiaje?
Umesema anaweza kubadilisha dini because of love.
Hey.
Yes, I can.
Woo!
Inaniuma moyoni lakini naificha.
Hey! Hey!
Licha ya tabasamu nilompa eti mrembo
Alafu jamani,
Hello!
kanitupa.
Grayson ni very gentleman.
He's such a gentle.
He is. He's sweet.
Because of love.
Jamani ush.
Because of love?
Yes, I can.
Yes, I can. Ah, come on, Lolo.
Lolo, nataka nini Lolo?
Nataka hela.
Nataka penzi.
Haya, Lolo.
Lolo, what else do you want?
Grayson yuko tayari kubadilisha dini kwa sababu ya mapenzi. Sawa eh? I know this might take some time, si ndio? Lakini yeye yuko tayari.
That's not a problem, baby.
Okay.
It's okay.
Oh. Piga kelele!
Mwali tunaye hatuna? Na tunatamba naye. Jamani Lolo, come, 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 come on, hug me.
Nafikiri tumemaliza.
Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.